Katika 100 unaweza ukajipa ngapi?
Sio rahisi mchezaji mwenyewe kujipa asilimia. Kazi ya mchezaji ni kuendelea kujituma zaidi ya hizo asilimia ambazo anastahili kujipa.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba ambao wamejenga imani kwenu baada ya kuona uwezo wenu mliouonyesha kuhakikisha kwamba timu yenu imemaliza katika nafasi ya tatu ikizidiwa na Azam kwa point, kwa tofauti ya magoli?
Nadhani ilikuwa ni nyakati ngumu kwetu, lakini mashabiki wetu waendelee kutupa support. Nadhani kuna kitu kikubwa zaidi kitakuja mbele kwenye timu yetu.
Siri ya performance yako Barua ni nini?
Amna, ni mentality tu kujituma na kuendelea kuamini kwamba nafasi ipo na ikija lazima uitumie.
Hii michezo ya mwisho kumaliza kwa ligi kuu ulikuwa na kiwango bora, ukaisaidia Simba kushinda kwenye kila mchezo ambao ulikuwa ukihitaji alama tatu, ukawa kipenzi cha mashabiki. Nini kilikuwa kinaongezeka siku hadi siku kwako?
Nadhani siku hadi siku lazima confidence iongezeke, kuona kwamba unapata nafasi lazima uendelee kuilinda nafasi.
Unazungumzaje ushindani wa namba kwenye kikosi cha Simba?
Ushindani ni mkubwa kwa sababu hii ni timu kubwa na kila mchezaji ni mkubwa na vingi vya kujifunza katika hizo nafasi ambazo zina ushindani.
Namna ya pressure, kuhandle pressure nao unaizungumziaje?
Pressure unaihandle mchezaji kama mchezaji. Nadhani ndio hicho tu kwa sababu hiyo ni kwa ajili yako.
Mchezaji gani wa Simba ambaye anapenda sana kukupa zile labda motivation bwana hivi na hivi, unaongea naye mara nyingi sana, ambaye ni senior player ndani ya kikosi cha Simba?
Masinia wote ni naongea nao hususan hao wazao. Tunaongea na wananipa vitu vingi sana ambavyo nikivifanyia kazi naona kabisa vipo sahihi.
Yupi mchezaji wako bora kwenye kikosi cha Simba?
Nadhani wote kwangu ni bora kwa sababu wote wana uwezo mkubwa sana na vingi vya kujifunza kwao.
Umepata nafasi ya kwenda kucheza shirikisho pamoja na timu yako. Unaamini ni mlango mwingine unafunguka kwenye career ya soka ya Barua?
Kabisa kabisa, kwa sababu kila kitu kinakuja kwa nyakati sahihi na kama Mungu amepanga sisi tucheze shirikisho, kuna vitu vingi vikubwa tutavipata kupitia hiyo shirikisho.
Shukrani.
Na asante sana.
Endelea.